Dozen Selection.
Ai, Danzo anasema tuko live kwenye page ya Instagram ya EFM. Sawa. Asante Danzo kwa maelekezo. EFM Tanzania tuko live na Harmonize pamoja na Anjella hapa. Anjella ndo for the first time, Harmonize pia inajua ni first time kuingia live kwenye Empire.
Big time.
Yeah. So tuambie kidogo kuhusiana na ngoma yako Anjella.
Ngoma ya kwangu mimi tu, mbona mkabidhi mtu ngoma? Jamani. Please.
Haya basi atuambie verse yake.
Ya kwake, verse yake.
Ya kwake.
Hapo sawa.
Mi namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata nafasi kwanza kufanya hata hiyo chorus. Naamini safari yangu ya mziki inaenda kuwa nzuri. Najua nitafika mbali.
Mbona umekuwa emotional sana Anjella?
Usije ukalia tu hapa Angela.
Ni furaha tu.
Okay.
Ukilia tutakupeleka polisi.
Sana wewe ni mzee wa kuwapeleka watu polisi. Leo umeonekana uko polisi Harmonize.
Sijui kwa anatafuta nini kule.
Polisi gani unazungumza yetu hizi?
Ah, tumeona.
Hivi kumbe ile clip sio ya polisi ile.
Eh?
Pale sio kituo cha polisi kumbe.
Ulikuwa wapi kule?
Yaani unamaanisha? Ah, Johnny Joe.
Ulikuwa wapi ile Harmonize bwana? Unajua
Plate number A.
ulikuwa wapi ile? Kuna clip yako moja kama uko
Eh?
Tatizo.
polisi hivi.
Ah, polisi bana, sio polisi bana pale.
Pale kwa mtaani pale.
Polisi gani?
Ah.
Sema ulikuwa uko busy Harmonize pale.
Sema nini?
Uko speed, yani uko alone, namuona anaenda hivi anarudi.
Eh.
Chopa onekani.
Mi nataka nimuulize kitu Harmonize. Hivi Harmonize, hebu
Yes.
Yeah.
tuongee very serious sasa hivi.
Yeah.
Yeah. Kuwa na Kajala ilikuwa ni baada ya kutoa kile clip kama ulikuwa uko unafanya rehearsal ukamsifia Kajala ndo akakuelewa, ama mlikuwa kwenye mahusiano toka tangu na tangu,
Yeah.
Uko back in the days.
si ndio?
Sio kwa sababu ile ngoma. Ile ngoma ilikuwa inaelezea tu feeling ambazo like reality ipo, yani ipo hivyo. Ni mtu ambaye siwezi nikasema kwamba eti nimeanza kudate naye miaka na miaka.
Yeah.
Lakini at least sio karibu sana. Lakini yeye kuwa close serious kwamba mnapika, mnaamka, mnakula, ushaelewa? Like
Mnalala, mnaenda hadi
sasa utamkaje bila kulala?
Unanielewa sasa?
back vocalist niko hapa.
Umeona? So ndo hivyo. Kwa hiyo ile ngoma ilikuja tu na ipo kwenye album inshallah.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu album haitochelewa sana kutoka. Sijajua tu ni lini tuna submit, ndio maana sijataka kusema kwamba inatoka lini, lakini very soon inshallah. Yeah.
Hivi Kajala ni mwanamke wa design gani?
Juizi bwana. Unajua wanasemaga uzuri wa mtu upo kwenye macho yake, uzuri wa mtu upo kwenye macho ya mtu. So kwangu mimi I just feel like she's a woman kwa sababu mimi in nature, kama umenifuatia vizuri mdogo wako since I became Harmonize, nimekuwa na relationship tatu tu na very strong.
Yeah.
Sasa kwa inapokuja kwenye swala la mwanamke, mimi naangalia, kila mtu anaangalia vibe yake. So kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Kajala, nitakwambia tu kwamba ni mwanamke ambaye of course I love her, of course she's a beautiful, lakini kingine mimi namuona kama ni mwanamke. Mwanamke ni ambaye mimi namhitaji ni mwanamke ambaye nahisi kwamba yani huwezi kumshtua kwa gari, yani huwezi kumshtua kwa pesa, huwezi kumshtua kwamba you are a star because she been there superstar back in the days. Unaweza kukuta hata mastaa wote sasa hivi anawajua tangu anaanza, anatoa nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, ya tatu. So kama akiamua kufanya uhuni basi atakuwa tu ameamua kufanya, lakini when it's come to those hawezi kushtuka na hawezi kuyumba. Kama magari kashaendesha, kama kuongwa kashaongwa, kama nyumba mzuri kashakaa. So that's the woman that I want because wanawake wengi ni wazuri na huwezi kuwamaliza wote. So I've been through that na najua ilikuwa wakati nimepita kwenye foolish age, nimepita wakati ile unajua fame ikiwa inakuja, unajikuta mtu fulani, lakini fame inavyozidi kuongezeka napo kuna tabia huwa zina change. So ikafika wakati nikaona tu kwamba I just need woman and she can be there for me. Anaweza kunishauri and I can give her my advice. Naweza kumwambia bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tunaweza kushauriana, tunaweza kusaidiana, we can build a future, that's it. So yani of course ni mzuri, of course na vitu vingine, lakini sio ni vitu ambavyo nimezingatia sana. I'm a bad boy from the ghetto, so I need a woman to be there for me.
Nakubali. Unanielewa sasa.
Yeah.
Zusi muone ujaja naye hapa. Mamake amegoma ni. Mama kaona sasa na mombeni mwanangu, staki mnamtembeza dawa na umwa mnamchanganya tu.
Amna.
Unanielewa sijui.
Amna.
Yeah.
Mimi nadhani sababu ilikuwa hiyo. Mimi namuelewa sana Mama Zuu, lakini pia kwanza kabla sisema chochote nichukue nafasi kumshukuru kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi amenipa heshima, leo naitwa baba.
Yeah.
So before I was just Rajabu, sasa hivi naitwa Baba Zuu. So hiyo namshukuru kwa hiyo nafasi na Mwenyezi Mungu amlinde sana siku zote namwombea kwa sababu najua furaha yake ni furaha ya mwanangu pia. Yeye akiwa na tatizo lolote basi mwanangu hawezi kuwa sawa. Lakini pia ubaya ni kwamba me and Mama Zuu hatujawahi kuwa wapenzi. Unajua zile kuwa wapenzi yani kwamba mnapika pakua, mna chemistry.
Tunakaa hivi ndani.
Yani labda hatujawahi kushinda hata siku moja like kuanzia labda masaa 24. Of course ni mtu ambaye she was there, tulikuwa tunakutana na vitu kama hivyo. Lakini hatukuweza kutengeneza chemistry mpaka akawa na ujauzito, lakini pia baada ya ujauzito akapata mtoto still mimi nilikuwa katika relationship nyingine. Umeona, lakini relationship ilivyoisha nikawa tu niko Menium, ndio hivyo ikaenda. Na of course ni mtu kitu ambacho kilichangia mpaka relationship yangu kuisha. Of course upendo unakuwa na kipimo, unaenda muda mwingine unaisha, lakini pia uwepo wa Zuu ulichangia sana relationship ya mwanzo kuisha. Kwa as kama mwanadamu kibinadamu tu, labda kwa anajua kabisa kwamba da tukiwa wote mimi na Baba Zuu labda mtoto wetu atakuwa, ushaelewa atapata malezi bora ya baba na mama. Kama mwanadamu unaweza kufikiria hivyo, lakini ikawa sio hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni tatizo. Lakini mimi naamini Kajala na mtoto mkubwa Paula yule amemlea mwenyewe kwa mikono yake A to Z. Hawezi kumuomba eti kuona mtoto anaumwa afu asimpe dawa. Na mimi siwezi kuwa kichaa eti nimchukue mwanangu anaumwa, kwani nilikuwa naenda naye wapi? Kulikuwa na umuhimu gani wa kwenda na mtoto sehemu ambapo eti nitoke na mtoto ambaye anaumwa niende eti niende naye kwenye tour? It doesn't make sense. Au labda nisafiri niende naye Zanzibar. Hai make sense.
Yeah.
Siwezi kutoka na mtoto akiwa anaumwa, mtoto alikuwa yuko safi tu. Na of course namshukuru sana Kajala, amekuwa mstari wa mbele sana tukiwa na mtoto. Namtake care na nampenda na it makes me happy. Na ndio maana mimi mtoto wake nikimkuta tatizo usishangae kunaona kimbia kwenye vitu vya polisi.
Unanielewa?
Yo, we're gonna hear this song right now kupitia Empire. Au sio bana eh?
Big time.